Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja Jumapili uliweza kutoa wito kwa kuachiwa mara moja kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki wa hapo awali Mheshimiwa Maina Njenga. Hii ni baada ya kudaiwa kutekwa nyara usiku wa jana. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mapema leo hii kuna ripoti ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari baada ya familia yake Maina Njenga kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya usiku wa jana Maina Njenga kutekwa nyara na watu wasioweza kufahamika. Ila hivi sasa mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambao uliweza kuwa na ushirikiano mwema kati yao pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga baada ya kukamatwa kwa mara ya kwanza kutokana na madai ya kwamba alikuwa yuko tayari kuongoza maandamano mazito kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, habari za hivi sasa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na Maina Njenga, mrengo Azimio la Umoja kupambana na kumtoa ili aweze kutolewa mahali aliko. Hii ni baada ya kiongozi huyo Mungiki wa hapo awali kutekwa nyara mapema usiku wa jana. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hawajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo familia yake Maina Njenga inapitia kipindi kigumu baada ya mtu wao wa karibu mara kwa mara kutekwa nyara na pia kupata vichapo vikali kwa watu wasioweza kujulikana, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kutoa wito kwa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, ambaye hivi majuzi ameweza kuona tofauti kubwa za kisiasa kati yake pamoja na Maina Njenga kuomba aweze kutolewa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala nzima hili la Maina Njenga kutekwa nyara?